Gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari hapa.
Yep.
Team Zari bwana, hey. Ukisikia wachunguzi wa mambo basi ndo hawa jamaa.
Okay.
Ni kwamba Team Zari walikuwa kwenye akaunti ya mwanadada Hamisa Mobetto, wanatembea tembea kule.
Yep.
Sasa Hamisa bwana akawa amejipostia tu picha yake na nini, au sio?
Yep.
Amependeza kweli kweli, amewaka, shape lipo kama lote, shape zito.
Okay.
Sawa?
Okay.
Sasa kuna jamaa anajiita Simon, anajiita Simoni Awarian, Simoni Awarian, alafu MD1, au unaweza ukaita
Okay. Ni Simoni Awarian MD1.
Yani Simoni Awarian MD1, lakini ile Simoni unaiunganisha na Awarian, au sio?
Okay.
Au unaweza ukamuita kwa Kiswahili hapa tunasemaje? Au acha tuwatajie herufi kama utataka kwenda kumtafuta ili ujihakikishie mwenyewe. Ni S I M O N O U R I A N M D 1.
Okay.
Au unaweza ukasema Simoni Awarian MD1.
Okay.
Sasa huyu jamaa nimejaribu kupita kwenye akaunti yake Instagram, nikakuta ni mtu ambaye anahusika na mambo ya surgery, kuchonga pua, kuongeza hipsi,
Okay. Okay.
kuchonga pua, kuongeza hipsi, kuongeza wowowo,
Yaani surgery za madada zile nini, kutengeneza mwili fresh.
yani surgery kwa ujumla, au sio? Ya kutengeneza mwili uwe fresh. Sasa huyu jamaa akafika pale kwa Hamisa Mobetto akaweka emoji za kunyosha mikono juu.
Okay.
Alafu Hamisa Mobetto akamjibu kwa kumwekea fire na malavulavu kama yote.
Sawa.
Watu sasa wakabidi wakliki waone kwamba ni nani huyu, hadi kajibiwa na Hamisa.
Timzari. Sawa, hadi kajibiwa na Hamisa.
Okay. Walipokliki wakasema wakamkuta ni mtu ambaye anahusika na mambo ya surgery.
Ya surgery.
Sasa kuna mtu hapa mmoja akamtumia Zari Nation ujumbe, anasema kwamba huyo Simoni Awarian ni dokta wa kuongeza hips, lips na kutengeneza pua.
Yep.
Anasema nimeona leo amecomment kwa Pugi, that mean ameconnect na kwamba that mean ameconnect na yeye kwenda kufanyiwa upasuaji soon, au tayari kashafanyiwa upasuaji.
Upasuaji.
Breaking news, together online.
Ni watu wana mambo. Yaani wanaunganisha doti. Kwa mimi hapa nikionekana hata nimekaa na Obama, na mtoto wa Obama, huyu aliyekaa na inaonekana Obama ni ndugu yake. Haya, wenyewe wamesema hivyo. Huenda ni kweli. Wanasema kwamba kwa nini uonekane na yule mtu? Ndio maana hata ukiwa umepata zile kesi zile, unajua ushakamatwa rafiki yako na ukajumuishwa kwamba kwa nini utembee na mwizi? Kwa nini utembee kama wewe sio mwizi, kwa nini utembee na mwizi?
Kwa hiyo tembea mwezi.
Kwa hiyo wameenda straight kwenda kwa Hamisa kwamba Hamisa kwa sababu hapo ni doctor anayehusisha na mambo ya anajihusisha na mambo ya surgery, kwa nini na ushikaji naye? Wewe ndio wamesoma wote au alimwacha, au hata alimwacha yuko form 2, yeye alikuwa form 4, aka mapema sana yeye akatoboa akaenda kuwa doctor mpaka sasa hivi ni doctor wa mambo ya surgery vitu kama vile.
Yeah. Nani anajua? Yeah.
Kwa hiyo huwezi jua mkaenda straight mkasema kwamba huyu kwa sababu anahusika na ni mzungu.
Lakini ni mzungu jamaa.
Ushikaji tu, ma connection labda akaenda kufunza tuition, walikutana hata tuition kule. Huwezi jua.
Sasa anasema kwamba okay, huyu is Zari Nation sasa. Anasema all the best darling.
Upasuaji mwema.
Ya upasuaji mwema darling. Anasema life to impress Insta people na and the competition to boss lady and papa. Kwamba maisha haya bwana ni kufanya ili kufurahisha watu wa Insta na kutaka kushindana na boss lady pamoja na papa.
Wanafanya ya kuwafurahisha watu wa Insta. Sawa sawa. Kwa hiyo
Ya sawa kwamba ataongeza mpaka uso atoe hayo kwamba atengeneze mpaka uso atoe hayo mapembe. Ana mapembe usoni?
swaga akicheka kidogo hapo panajikunja sasa, ndo nakwambia eti sinema wanasemaga ni mapembe.
Atoe tushavu tukubwa.
Tushavu tu nini ya mbona kawaida yani.
Ni swaga hizo.
Watu kama diva tunacheka tu kama diva.
Swaga.
Diva watajuaje?
Huyu mwingine anasema kwamba nimecheka kwa nguvu Kwa sasa kwamba chai, kwani mapembe yenyewe yanasemaje? Kwa sasa kwamba haki nyinyi mtakuja kuwa mbuzi. Umeingia sawa kwamba heading for disaster. Umeingia sawa kwamba please translate for me. Umeingia anasema kwamba wow, ukuja ni kwamba ukuje ni mconnect, akuje ni mconnect na makucha za miguu pia. Eti akuje ni mconnect na dokta wa makucha.
Amconnect wa makucha ya miguu.
Wanasemaga kwamba makucha yake
Makucha yake si amekaa si ni aje ni aje. Lakini si hivi mtu si ndo hapo utakao jiangalia na wewe.
wao ni wazuri. Unajua bwana, unapomsema mwenzako kuta wewe mwenyewe wewe umekaa tenge.
Mimi chukua picha ya kwako, chukua na huyo ambaye unamchukia.
Alafu useme nani atakiwa kwenda kufanyia upasuaji.
Alafu jiangalie sasa, unajikuta unajua tatizo kana comment atukajui. Kana comment akaonekana sura yake. Alafu mwisho siku kanakuwa kana chamba wenzake nini, kanaonekana ni kazuri nini, kumbe
So na kama huyu aliyesema akuje ni connect na doctor wa nanili. Sijui anajishughulisha hata na nini. Anasema yeye sijui anawekaga ma good morning to sijui nini.
My inspirational quotes.
Akuta hata Kiingereza mwenyewe hata kielewi japokuwa anakiandika. Moja tu.
Sio vizuri bana.
Ya, mimi ni mtu ambaye napenda usawa.
Ya kabisa.
Siko kwenye timu yoyote. Kwa hiyo napoona mtu anachafuliwa sipendi bwana.
Kwa maana yake Hamisa kuonekana vile ameenda kufanya surgery, anataka kufanya surgery. Si suni ataenda kufanya surgery. Wapi na wapi? Sawa, ni sio mbaya kwa sababu siku hizi mtu anakuwa anavyotaka.
Hela yake.
Ni hela yake. Mimi asi bana nimechoka na hii sura, nataka nibadilishe sura nyingine. Siku hizi ni pesa yako. Yaani siku hizi hata sema kwamba nataka uniwekee miguu ya hivi, miguu inenepe kama ya dada za Izebosedi, unanenepeshwa. Nataka yaani siku hizi kila kitu kinawezekana ila ni pesa yako. Kwa hiyo hata kama kaenda kufanya surgery ni pesa. Ni pesa gani siku hizi bana, japokuwa ni wanasema wengine ni dhambi, unamkufuru, unamkosoa Mwenyezi Mungu alivyokuumba vitu kama vile. Kwa hiyo yeye anafanya unachotaka, lakini akisha hamkwazi Mwenyezi Mungu. Yeye akiona kwamba hapa nimfanye hiki, anaenda kutubu, lakini ashabadilisha anachokitaka kukibadilisha.
Huyu mngasa kwamba wacha aende atengeneze hiyo midomo imekaa kama kunguru. Eti kunguru yeye. Kunguru yeye, kuna kunguru yeye.
Sijui.
Sijui ni nini karungu yeye.
Kalungu yeye si.
Sasa ane kunguru yeye.
Kalungu yeye.
Sasa kwamba ni daktari wa kina Kim Kardashian family.
Huyo mwanamke.
Huyo jamaa ni daktari wa Kim family.
Huyo, okay. Kim Kardashian family. Hamisa na connection.
Acha.
Wewe labda ndo wanamtaka kumuoa. Kwani shilingi ngapi? Hamisa yuko vizuri sana. Shapiga hatua, shagawacha Watanzania wengi sana.
Mzania mtu mpaka ana connection ya huko madaktari wa Kim Kardashian.
Wataendelea kuumia. Lakini Kim Kardashian family.
Kuta naye pia ni daktari wake.
Huwezi jua, anamshauri Doctor, I don't feel good, you know. Anamwambia just drink 2 glasses of water and then you'll see the result after 2 minutes. And then if not, you call me once again, you know. Sisi wazungu kidogo ambao tumeishi nje, wao tuko vizuri sana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.